Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Naam, ni siku nyingine tena hii na wakati mwingine tena ambao tuko na mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Hapa ni TAG Mwajasi. Tuko mahali hapa, sisi ni waandishi kwa ajili ya kufikishia ujumbe mbalimbali wa neno la Mungu, ujumbe mbalimbali wa watumishi wa Mungu. Na wakati huu tuko na mtumishi wa Bwana, mchungaji atajitambulisha yeye mwenyewe ni mchungaji nani na yuko mahali hapa anatumikaje, kwa mwaka gani, ameanza mwaka gani kutumika mahali hapa na utumishi wake. Utaenda kujua mambo mbalimbali kuhusiana naye. Kaa hapo hapo usiondoke. Bwana Yesu apewe sifa, mchungaji.
Amina, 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 amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Habari za uzima?
Amina. Mungu ni mwema.
Shikamoo.
Marhaba.
Shalom, shalom.
Amina, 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 amina. Shalom, shalom.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, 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 amina.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Naona tu yuko fire, yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya interview. Kwa hiyo kwa wakati huu tutaenda kumuuliza maswali mawili matatu ambayo mtumishi wa Bwana ataenda kunijibu kwa siku ya leo. Mchungaji, nini maana ya ubatizo?
Amina. Amina. Nashukuru kwanza, kabla sija kujibu swali lako la ubatizo nijitambulishe. Naitwa Mchungaji Elisha Omar Makota, natumika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Mlima wa Mizeituni Mwajasi Machimbo, ni mji wa jirani na Vikindu hapo.
Amen. Amen. Amen.
Umeniuliza swali zuri la ubatizo na nashukuru jana tulikuwa na hiyo ibada ya ubatizo.
Amen. Amen.
Tulikuwa tumekuwapo hapo kwenye mto Mkokozi tukawabatiza washirika wa kanisa hili, na ibada ilikuwa njema sana ubatizo.
Amen. Amen.
Na sasa tunapozungumzia ubatizo, maana yake tunafahamu kwamba ubatizo ni neno ambalo limetolewa kutoka katika lugha ya Kiyunani, kutoka lugha ya Kiyunani na neno hili hasa maana yake ni kuzamisha.
Amen. Amen.
Nasema baptizo ni kuzamisha au kuzika kitu.
Ni kuzamisha. Ndio. Ndio.
Unakizamisha kitu alafu kinatoka kikiwa na muonekano tofauti na ule ambapo ulipokuwa kabla hujazamisha.
Ndio.
Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kuzamisha au kukizika kitu.
Amen.
Na sasa hilo ni agizo ambalo Bwana Yesu aliagiza, alisema kwamba nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen. Amen. Na kubatizwa.
Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mkristo anapoamini lazima abatizwe.
Naam, hapo hapo ubatizo, katika ubatizo umesema kwamba pastor ni kuzamisha, si ndio?
Naam.
Kumzamisha, anazama afu anaibuka, si ndio?
Yeah.
Sasa swali hapo, katika huo ubatizo kuna ubatizo aina ngapi?
Ubatizo kwa wa aina mbili. Kuna ubatizo huo wa maji ambao tunaweza kusema mwasisi wa ubatizo huo alikuwa ni Yohana Mbatizaji ambaye aliwabatiza watu katika mto Yordani, na kuna ubatizo wa Roho.
Aina mbili. Amen. Ubatizo wa Roho.
Ubatizo wa Roho ni ile hali ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtu anapompokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, tunasema anabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Mtakatifu. Kwa hiyo tuseme wale waliobatizwa siku ya jana kwanza walianza na ubatizo ule wa kwanza, alafu wakafuata ule wa maji, si ndio?
Yeah. Sasa haina kanuni. Mwingine inaweza katokea kwamba kabla hajapata ubatizo wa maji mengi akawa amebatizwa na Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, au mwingine akaanza kubatizwa ubatizo wa maji mengi then akabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea Mungu mwenyewe amepangaje.
Okay. Amina, amina.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini tunajua kwamba kwanza ni mtu anapoamini sasa anatakiwa abatizwe ubatizo wa maji mengi, lakini kuna uwezekano akabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu kabla hajaanza kubatizwa ubatizo wa maji mengi.
Okay, kwa hapo hapo kabla ya kutoka kwenye ubatizo, tunamuona ukisoma Biblia neno la Mungu namzungumzia kwa habari ya Nikodemo.
Amina, amina,
Nikodemo alimfuata Yesu.
amina,
Alivyomfuata Yesu na akamuuliza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, si ndio?
amina, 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 amina.
Akampa utaratibu jinsi ya kuulisi ufalme, inabidi kwamba azaliwe kwanza mara ya pili, si ndio?
Sawa sawa.
Je, katika ubatizo yeye alikuwa ameshaanza na ubatizo upi katika zile mbili?
Yohana nani Nikodemo aliyekuwa mtu mkuu sana katika taifa la Israeli Na mwalimu wa Israeli, alikuwa ni mwalimu wa Torati yule.
Nikodemo. Amen.
Anamwendea Yesu, Biblia inatuambia usiku, na anapofika anaanza kumwambia kwamba mwalimu, tujua kwamba umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Nikodemo alichunguza maisha ya Yesu au huduma ya Yesu, akaona hii huduma sio ya kawaida, bila shaka Mungu yuko pamoja na huyu mtu.
Amen. Amen. Amen.
Na tunaona kwamba Yesu anamjibu kwamba sikiliza, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Nikodemo alishangaa kidogo, alishindwa kuelewa. Lakini akamwambia tena, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu, kwa maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Akasema hivyo haina budi kila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuingia mbinguni.
Okay.
Mwana Bwana.
Ndio.
Na tunaamini kwa kuwa Nikodemo baadaye alikuwa ni mwanafunzi wa siri yule.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hizo posti zote atakuwa alishazipitia.
Sawa, huwa kuna swali ambalo linazunguka hapo hapo kwenye ubatizo.
Na ndio aliyemzika Yesu.
Nikodemo. Ndio.
Nikodemo ni mwanafunzi ambaye, maana Yesu alizikwa na watu wawili tu.
Ndio.
Anazikwa na Yusufu Arimathaya pamoja na huyu mwanafunzi wa siri.
Ndio.
Alikuwa mwalimu wa Mafarisayo.
Ndio.
Nikodemo. Kwa hiyo tunaamini kwamba naye pia alipitia hizo posti zote za ubatizo na kila kitu.
Amina. Kwa ubatizo ni muhimu. Kama Ndio nataka kuambia watu ambao bado hawajabatizwa.
Muhimu.
Kama hujabatizwa, ubatizo ni muhimu. Je, kuna umuhimu tuseme kwamba bila ubatizo unaweza ukaenda mbinguni kweli?
Sasa amesema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aaminie
Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu sana.
Ni wa muhimu.
Ni wa lazima kwa kila aaminie. Na nikwambie kwamba dini zote duniani hazibatizi isipokuwa dini moja tu ambayo ni Ukristo. Unapomwamini Kristo lazima ubatizwe, uzaliwe mara ya pili. Uondokane na utu wa kale kisha uwe na utu mpya.
Amen.
Utu mpya wa kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uzaliwe katika roho.
Amina, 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 amina. Amina sana. Tumezaliwa katika roho.
Amina.
Yani kama hujabatizwa wewe ndugu yangu, hakikisha unabatizwa ili uzaliwe katika roho.
Labda nikwambie ndugu yangu mwandishi, ni kwamba ubatizo kwa namna nyingine ni kwamba tunapokuwa tunabatizwa maana yake tunakufa pamoja na Kristo.
Ndio.
Kwa nini tumekuwa tukisema kwamba ubatizo wa maji mengi ni ubatizo huo ndio ubatizo wa kibiblia? Ziko batizo nyingi, umeniuliza batizo, kuna batizo mbalimbali kwa mujibu wa makanisa au imani mbalimbali. Wengine wanabatiza kwa ubatizo wa maji machache, na batizo mbalimbali, lakini ubatizo wa kibiblia ni huo wa maji mengi. Kwa nini ubatizo wa maji mengi? Ni kwa sababu huo ubatizo tunapobatizwa maana yake ni kwamba tunakufa pamoja na Kristo. Tunakufa pamoja na Kristo. Au tunazikwa pamoja na Kristo. Alafu mtu kile kitendo cha kumzamisha mtu maana yake unamzika pamoja na Kristo. Alafu unapomuibua pale kwenye maji maana yake anafufuka pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ubatizo unatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amina, amina. Tusiende mbali. Siku nyingine hilo ni somo kubwa sana.
Amina.
Siku nyingine tena tunaweza kulijadili na kulizungumzia kwa habari ya ubatizo.
Amina.
Swali jingine nitaka kukuuliza kwa habari ya kanisa. Kanisa, misingi ya kanisa ni ipi?
Inategemea na aina ya taasisi yenyewe. Mfano TAG, sisi taasisi ya TAG na misingi 16 ya kanisa hili la TAG, kila ambacho TAG inaamini.
Kwa kila kanisa linakuwa na misingi yake.
Inategemea misingi inatofautiana na aina ya taasisi.
Sawa sawa.
Taasisi ya TAG na misingi 16, lakini yako makanisa mengine yana misingi yao na wenyewe pia.
Lakini mikubwa.
Lakini sasa sisi tuna vitu ambavyo tunaamini katika hivyo.
Ndio.
Kiwemo tunaamini juu ya Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Tunaamini juu kwamba Kristo ni Mungu pia.
Okay.
Tunaamini juu ya anguko la mwanadamu, mwana Bwana.
Amen.
Tunaamini juu ya ubatizo wa maji machache, ubatizo wa maji mengi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo iko misingi 16.
Basi asante kwa kuuliza hilo swali. Nitaka kujazia tena kitu kingine kwa habari ya kanisa. Watu mnaotutazama, huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Mwajasi, TAG Mwajasi.
Amen.
Na ataenda kutuelezea background, short story ya maisha yake. Siku nyingine tutakaa vizuri taeleza, lakini atatuelezea juu kwa juu kwamba alianzishaje na mapito kidogo, kwa uchache tu atatuelezea. Ipo siku tutapanga siku ya kuzungumza zaidi. Unaweza ukatuambia kuanzishwa kwake na hadi hapa lilipofikia?
Yeah.
Limeanza anzaje?
Okay.
Karibu.
Kanisa hili kimsingi lilianza mwaka 2020.
Ndio.
Kanisa hili la TAG Mlima wa Mizeituni Mwajasi Machimbo.
Naam.
Lilianzishwa mwaka 2020.
2020. Naam.
Na tulianzia nyumbani kwa ndugu mmoja anaitwa Douglas Revelation Siwalozi Kambelembele.
Amen.
Na lilianzishwa na familia mbili.
Amen.
Familia yangu mimi mchungaji, tulikuwa mimi na mke wangu pamoja na binti yetu na kijana wetu kiume na mjukuu mmoja.
Amen. Amen.
Lakini pia ndugu yetu Kambelembele naye pia alikuwa na familia ya watu kama sita, yeye mwenyewe na mke wake na watoto wake wa kike wanne.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kwamba kanisa lilianza likiwa na watu 11.
Amen.
Watu wazima watu wazima pamoja, watu wazima ni kama tulikuwa wanane hivi, watoto wake wa kike walikuwa ni wakubwa kubwa pia.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa kama watu wanane hivi.
Watu wanane Amen.
pamoja na watoto watatu.
Kanisa likaanza.
Kanisa likaanza, lakini lilianzia baada ya kutafuta eneo la kufungulia kanisa tulikosa. Ndugu yetu Douglas Kambelembele
Naam.
alitoa kibali cha kanisa kuanzia kwenye sebule ya nyumba yake.
Kuanzishwa Amina, amina.
Na tuliabudu hapo kwa muda wa mwaka mmoja.
Amina.
Tulianza tarehe 9 ya mwezi wa kwanza kuabudu pale 2020 hapo nyumbani kwake kwenye sebule yake.
Ndio. Naam.
Tumeabudu kwa mwaka mmoja mpaka baadaye tulivyopata eneo hili la kukodi, tukawa tumekuja hapa tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndipo tukaanza kuabudu mahali hapa.
Naam. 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 Amina, amina, amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa kanisa limeshafikia watu wengi. Sisi watu wazima pamoja na watoto wetu, at least na mara nyingine tutafikia kuabudu watu 100 na kitu.
Amina. Kazi nzuri sana. Ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina.
Na mmelitimiza lile neno linalosema wakusanyikapo wawili watatu. Kwa hiyo mmelitimiza hilo neno, mlivyokusanyika tu vile tayari mkalianzisha kanisa. Mungu akubariki sana mchungaji.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana
Na ulikuwa na jambo gani la kuambia watazamaji kwamba labda kuna kipi ambacho atakipata akiwa ndani ya Yesu, ambaye kuna watu wengine wako nje ya Yesu.
Amina.
Hawamkubali kabisa Yesu.
Naam, naam, naam.
Na hawataki kumpokea kabisa.
Naam, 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 naam.
Unawaambia nini?
Yesu ni wa lazima.
Amen.
Kama wewe una swali au unasali huku ukiwa hujamwamini Kristo, unafanya kazi bure.
Amen. Amen. Amen.
Ni lazima umwamini Kristo ili uende mbinguni.
Amen.
Mwana Bwana.
Amen.
Mmoja wapo wanafunzi wake alimuuliza Tomaso akamwambia, Bwana utuonyeshe njia.
Ndio.
Baada ya Yesu kuambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini nami, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naye kuandalia mahali. Akasema basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena wakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Muwepo.
Akasema nami niendako ni mwaijua njia. Lakini Tomaso akamwambia, Bwana sisi hatujui uendako, hebu tujulishe juu ya hiyo njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo ili uende mbinguni lazima umwamini Kristo Yesu, maana yeye ndio njia ya kukufikisha wewe mbinguni.
Amen.
Nje ya hapo, hizo sio njia, ni vichochoro tu vya kukupeleka mahali tofauti na mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni lazima umwamini Kristo, haijalishi wewe ni mtu wa dini gani, wewe ni mtu wa dhehebu gani, wewe ni mtu wa kabila gani au taifa gani.
Amen.
La muhimu unapoamua kumwabudu Mungu, basi kwanza muamini Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na yeye ndio njia ya kufikisha wewe kwenda wapi?
Amen.
Juu mbinguni. Nje hapo unatwanga maji kwenye kinu.
Sawa sawa.
Sikudanganyi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni Muislamu. Lakini nilipogundua hicho, ilibidi nimfuate huyu ambaye ndio njia na kwenda uzima. Hakuna mtu mwingine yeyote dunia hii, si nabii si mtume aliyesema yeye ndio njia ya kwenda mbinguni isipokuwa Yesu tu.
Ndio. Ndio.
Toka hapo ikanilazimu mimi niokoke.
Yesu Kristo. Ndio.
Nikamfuata Yesu aliye ndio njia, na sasa niko kwenye njia na kwenda mbinguni.
Amina. Na kuna wengi wanasema kwamba katika kutoa sana, mtu akitoa sana, akisaidia watu, akifanya vitu vizuri, ndio atapata kibali mbinguni, ataweza kwenda mbinguni.
Hapana, kutoa sio ndio njia ya kwenda mbinguni. Hapana. Kutoa, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu tu. Unapotoa unafanya jambo jema. Biblia pia imetuagiza tufanye mambo mema, tutoe, lakini hizo ni kwa ajili ya baraka tu au mafanikio. Unapotoa Mungu pia anakubariki.
Amen.
Lakini sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kuna watu walikuwepo kina Nikodemo ambao walikuwa watoaji wazuri, Lakini Mungu anapopima kwenye mizani yake anaona sawa, huyu anatoa, ni muombaji, ni mtu mcha Mungu, amejitenga na mambo maovu, lakini amemkosa Yesu.
Amen.
Akamwambia, akamwagiza aende akaonane Simon Petro, amwambie mambo ambayo anapaswa yafanye. Umeona, maanake alimkosa Yesu.
Amina.
Yote alikuwa anayafanya, lakini bila Yesu asingekwenda mbinguni. Kwa hiyo mtu yoyote unaweza kuwa ni mtoaji, toa sana viwanja, tujenge makanisa, toa sana viwanja, watu wajenge misikiti, lakini kama hauna Yesu ni kazi bure, huendi mbinguni. Utapata tu mafanikio hapa hapa duniani, lakini sio kukupeleka mbinguni.
Amen. Amina. Amina.
Kwenda mbinguni ni lazima umwamini Yesu Kristo tu, full stop.
Amen.
Nje hapo hakuna namna nyingine.
Amina. Hakuna namna nyingine.
Siwezi wasema kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kupamba pamba wachu.
Lazima nikwambie ukweli.
Amen.
Wako watu wajitafutia njia mbalimbali za kwenda mbinguni, na Biblia ikasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia za mauti.
Ndio.
Hizo njia watu wanalazimisha dini zao kuzifanya ndio njia za kwenda mbinguni. Hakuna dini yoyote ambayo itampeleka mtu mbinguni, ni Yesu peke yake. Ndio maana ametangulia, yuko mbinguni.
Amina. Amina. Amina.
Hiyo maana yake kuonyesha watu kwamba nimetangulia mbinguni, nitakuja tena wakaribisheni na nyinyi mje huku niliko.
Amina.
Hakuna dini imetangulia kule, ni Yesu ndio aliyetangulia kule.
Amina. Amina.
Hakuna dini iliyotangulia kule, ni Yesu ndio aliyetangulia kule mbinguni, na anatuambia anaandaa makao kwa ajili ya wale waliomwamini.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Leo hii ukimwamini Kristo, ninakuambia na wewe utakwenda mbinguni.
Amina. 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 Amina.
Swali mara 20 kwa siku, swali mara 100 kwa siku, swali mara 1,000,000 kwa siku, lakini kama hujamwamini Kristo Yesu, kazi yako ni bure.
Amina. Amina, amina, amina.
Amina.
Nimeacha muda kidogo ili mchungaji mwenyewe azungumze. Sije nikasema kwamba mimi labda najipendelea.
Amina. Amina.
Mtumishi wa Bwana, mwana wa Mungu unayetutazama mahali hapa. Hii ni chaneli yetu pendwa IDAMA@ONLINE TV. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Tutakuwa tunakuletea interview kila Jumapili na jadili mambo ya Mungu, neno la Mungu. Lengo ni kukujenga wewe na kukupa mwangaza ili ujue kule unakoenda. Je, hiyo njia umeichagua ni sahihi au si sahihi?
Sawa kabisa.
Kupitia chaneli yetu hii uendelee kutufuatilia na Mungu atakubariki sana. Pastor,
Lakini nitume mwaliko huu kwa ajili ya karibu wewe ambaye unanisikia au unaniona kutoka Idama TV, na kukaribisha katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, watu wanaokwenda mbinguni.
mwaliko, karibu. Nikuachie nafasi, karibu. Amen.
Una shida kwenda mbinguni, njoo hapa. Kanisa hili la TAG Mlima Mizeituni halina longolongo, halina takataka.
Amen. Amen.
Tunamwamini Kristo, huyo peke yake anatosha kufika mbinguni, kutufikisha mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa hiyo karibu tumwabudu Mungu mahali hapa.
Amen. Amen. Direction labda anaweza kuulizia uelekeo, hebu aelekeze.
Au ukifika Vikindu kama unatoka Dar es Salaam au unatoka Mkuranga, kama unatoka Dar es Salaam ukifika stendi ya pale Vikindu unashuka kwenye mataa, stendi ya Vikindu iko kwenye mataa, unarudi nyuma kidogo utaona kuna barabara ya lami upande wa kushoto inaelekea Vianzi.
Ndio.
Utatembea kwa mguu kama mwendo kama dakika 2 hivi kutoka pale barabara kuu, and then utaacha barabara ya lami inaelekea Vianzi, utaingia kushoto hapo.
Amen.
Hiyo inaelekea aidha Ngunguti, Kazole, Magodani, lakini pale mbele kuna pacha ya upande wa kulia inayokuleta mpaka Mwajasi moja kwa moja.
Amen. Amen.
Kutoka pale kwenye njia panda unapoiacha barabara kwenda Vianzi, unaanza hii ya kushoto na kwenda huko nikutajia kwamba Mwajasi, Ngunguti, Kazole na nini, unatembea umbali kama wa dakika 7 au 5 hivi kwa mguu, and then unakuta pacha tena nyingine, unaingia, unaacha ile kushoto, unaingia kulia.
Amen. Amen.
Hiyo itakuongoza moja kwa moja mpaka Mwajasi Machimbo.
Amen.
Na ukishafika kwenye mji wetu hapo, senta yetu ya mji panaitwa Machimbo, utakuta bango hapo likikuonyesha mahali lipo kanisa la TAG Mlima wa Mizeituni Mwajasi Machimbo.
Amina. Ji. Amen. Amen.
Njoo tumwabudu Bwana mahali hapa.
Amina. Karibu sana tumwabudu Mungu mahali hapa. Mungu anayetenda maajabu.
Usikosee, usikosee, njoo mahali hapa. Ila hatuna maji ya upako wala mafuta ya upako.
Amen.
Hapa tuna Yesu tu.
Amen. Ndio.
Tuna Yesu tu, hatuna takataka zingine, hatuna vikorokoro vingine.
Amen. Ndio. Ndio.
Tuna Yesu tu hapa.
Ndio.
Njoo ukutane na Yesu mahali hapa.
Naam, naam, naam. Labda kwa mawasiliano anaweza kutupatia mawasiliano yako Pastor ili waweze kukupata.
Mawasiliano yangu, nina nambari za simu.
Naam.
Nambari ya kwanza napatikana kwa namba ya Voda 0742 100 108.
100 108.
Halotel unanipata katika 0626 77 33 65.
0626 77 33 65.
Tigo unanipata kwa nambari 0713 95 95 41.
Tigo 0713 95 95 41.
Lakini unanipata kwa namba nyingine ya Voda 07 52 00 44 62.
Voda 07 52 00 44 62.
Airtel unanipata kwa nambari 0 7 8 8 8 8 8 7 7 5.
Airtel ndio 0 7 8 8 8 8 8 Bana we 775 ndio ndio.
Ya, nitafuta kwa namba hizo unanipata.
Naam.
Naitwa Pastor Elisha Omar Makota.
Makota.
Ya, tuko hapa Mwajasi Machimbo, tunakwenda mbinguni.
Haleluya. Sikia. Naam, naam.
Ya, njoo tuungane, njoo ungane na sisi twende mbinguni.
Amen.
Ya,
Na bila kusahau wanaokoka.
amen. Ya, watu wanaokoka, watu wanaokoka.
Sema wanaokoka.
Yesu anaokoa mahali hapa, anaokoa watu wa dini mbalimbali, anawaokoa Waislamu, anawaokoa pagani, anawaokoa watu wa madhehebu mengine.
Amen. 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 Aha. Amen.
Ya, wanaoshtuka, shtuka, shtuka, njoo kwa Yesu, shtuka huko uliko, Njoo twende mbinguni.
Amen. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ndio. Ndio. Hata wale waliobatizwa jana wameokoka.
Ya,
Wameokoka watu wangapi?
tumebatiza jana watu 6, lakini bado kuna wengine ambao walikuwa wametengwa na kazi, nao pia tutawabatiza muda sio mrefu.
Watu 6. Watu 6. Sasa we kama we kama hutaki kuokoka, watu wanaokoka.
Yesu ni mwema. Oh, hallelujah. Ya, ya, ya,
We kama umtaki Yesu, watu wanamtaka Yesu. Kama hutaki kubatizwa, watu wanabatizwa.
ya.
Yaani wewe kama ukitaki kitu, watu wanakitaka.
Usichelewe kujishauri shauri, kujiuliza maswali maswali, utachelewa kwenye kuojioji maswali mengi. Njoo kwa Yesu, usichelewe.
Ndio. Halafu watu wanajiuliza kwamba eti akiokoka na penyewe nguvu za giza zinaweza kumsogelea kweli?
Kwa nini?
Anateswa na wachawi, anateswa na majini, anateswa na nini?
Yesu anapokuokoa yeye anakulinda. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ambayo hii haitokani nafsi zetu, ni kipawa Mungu mwenyewe anahusika kukulinda unapookoka.
Je, imani. Naam. Petro, ile ni Petro. Amen.
Hakuna cha vinyamkela, hakuna sijui popo bawa, sijui chuma ulete, majini, mapepo, mashetani, wachawi, hivyo havikusumbui, maana Yesu anafanyika ndio ngome yako na ulinzi wako.
Amen. Amen. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu na Mungu akubariki.
Kabisa.
Siku nyingine tena tutarejea.
Amen.
Kwa leo tutaishia hapo.
Amina. Amina.
Lakini siku nyingine tutakaporejea, tutarejea kwa kishindo zaidi.
Amina, amina. Amen.
Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.